Hii ni ZamaradiTV dakika 2. Jina langu ni Malik Mansur na tunaangazia uchaguzi wa Marekani. Katika uchaguzi wa Marekani uliofanyika Novemba 5, 2024, Donald Trump aliyekuwa mgombea wa chama cha Republican ametangaza ushindi dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris. Taarifa za awali kutoka mashirika ya habari kama Associated Press zinaonyesha kuwa Trump ameshinda kura muhimu katika majimbo ya Pennsylvania, North Carolina na Georgia. Majimbo haya yanayojulikana kwa kuwa na wapiga kura wa milengo tofauti yaliyokuwa uwanja muhimu kwa wagombea wote, na ushindi huu unaonekana kuwa na mchango mkubwa katika kumwezesha Trump kufikia kizingiti cha kura 270 za uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi wa Marekani, mgombea anahitaji angalau kura 270 kati ya 538 za wajumbe wa uchaguzi ili kuwa rais. Kwa kushinda Pennsylvania, North Carolina na Georgia, Trump amefanikiwa kujipatia kura nyingi za wajumbe kutoka majimbo haya muhimu, hali inayotoa nafasi kubwa kwa yeye kushika tena nafasi ya urais. Katika uchaguzi huu pia inatarajiwa kuwa chama cha Republican kitarudisha udhibiti wa Senate, jambo linaweza kuimarisha uwezo wa Trump kuongoza kwa urahisi zaidi ikiwa atachukua tena urais. Hii hatua muhimu kwa chama cha Republican kwa kudhibiti, kwani udhibiti wa Senate utawezesha kupitisha sera muhimu za chama na pengine kubadilisha baadhi ya sera za miaka ya nyuma ya chama cha Democratic ambazo zimekuwa zikipingwa na wanachama wa Republican. Ushindi wa Trump unawezesha kuleta mabadiliko makubwa katika sera za ndani na za kimataifa za Marekani. Akiwa amewahi kuhudumu kama rais, sera yake ya awali zilijikita katika kujenga uchumi wa Marekani, kupunguza kodi, kuimarisha viwanda vya ndani na kujitoa katika baadhi ya mikataba ya kimataifa aliyoona kuwa haina maslahi kwa Marekani. Kurudi kwake madarakani kunaweza kuashiria kuendelea kwa sera za uchumi zinazojikita ndani ya nchi na upinzani kwa biashara za kimataifa zisizo na manufaa ya moja kwa moja na Marekani. Kwa upande wa kimataifa, urais wa Trump unaweza kuathiri uhusiano wa Marekani na washirika wake wa kimataifa. Katika kipindi chake cha awali alionyesha misimamo mkali dhidi ya nchi kama China na Iran, na pia alisisitiza kwamba washirika wa Marekani katika NATO na taasisi nyingine za kimataifa wanapaswa kuchangia zaidi kifedha. Urejeo wake huenda ukaimarisha msimamo huu na kuathiri mikakati ya ushirikiano wa Marekani na mataifa mengine. Hii ni ZamaradiTV dakika 2. Jina langu ni Malik Mansur.